Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha shughuli zote za uchaguzi mkuu kwa salama na amani na kutuwezesha hivi sasa kuendelea na majukumu yetu kama kawaida. Aidha, niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kutekeleza wajibu wenu wa kuwapasha habari wananchi juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini ikiwemo masuala ya uchaguzi uliomalizika hivi karibuni. Aidha, napenda kuchukua tena fursa hii mimi mwenyewe binafsi na watendaji wangu wa ofisi ya Baraza la Wawakilishi kuwapongeza marais wote wawili pamoja na wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kipindi hiki cha pamoja na madiwani kwa kuchaguliwa kuwatumikia wananchi kwa kipindi hiki cha miaka 5 ijayo. Afisi ya Baraza la Wawakilishi inaendelea kuwaombea heri na mafanikio katika utendaji wao wa kazi na kuwatumikia wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ni matarajio yetu kwamba tutashirikiana kwa pamoja katika kudumisha demokrasia halisi ambayo itawajengea uwezo wananchi kushiriki katika shughuli za kidemokrasia ya kibunge na nyinginezo kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu na utawala bora hapa nchini. Kwa mara nyingine tena, naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kwa madhumuni ya kuwapasha habari wananchi wa Zanzibar, hasa kuhusu chombo hiki muhimu cha uwakilishi wa wananchi. Kwa dhati kabisa tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkubwa mliotupatia kipindi kilichopita, kipindi cha Baraza la 9 la Wawakilishi lililomalizika hivi karibuni. Na ni matarajio yetu kwamba mtaendelea kutupatia ushirikiano wa dhati tena kama kawaida yenu katika baraza hili la 10 la Wawakilishi hadi tutakapokamilisha shughuli zetu za baraza zima hii kwa mikutano mingine itakayokuja. Ndugu waandishi wa habari, mkutano wa kwanza wa Baraza la 10 la Wawakilishi la Zanzibar unatarajiwa kuanza kesho Jumapili tarehe 8 Novemba 2020 saa 8 mchana, saa 8 kamili mchana. Shughuli ambazo zitakazofanyika katika mkutano huo ni kwanza, tangazo la rais kuitisha Baraza la 10 la Wawakilishi. Pili, uchaguzi wa spika wa Baraza la Wawakilishi. Tatu, spika kuwapa kiapo cha uaminifu. Nne, kiapo cha uaminifu kwa wajumbe wote. Tano, uchaguzi wa naibu spika. Sita, uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi ambapo Mheshimiwa Rais atalihutubia na kulifungua rasmi baraza hilo. Na saba, ni shughuli nyingine yote itakayojitokeza kwa ruhusa ya Mheshimiwa Spika kama itakavyopangwa. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba sana wananchi kuendelea kufuatilia shughuli mbalimbali za chombo chao hiki, hasa ukizingatia kwamba tunaendelea kuwa karibu zaidi na wananchi. Tutaendelea kuzitangaza shughuli zetu kupitia vyombo vyetu vya habari vya serikali na vya watu binafsi. Vile vile shughuli zetu tunazitangaza katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube na tovuti ya baraza. Hizi kwa ujumla, hizi shughuli nyingine zitafanywa kesho, zitakuwa zipo katika mtiririko wa kuendelea. Nyingine zitafanywa kesho na nyingine zitafanywa siku nyingine inayofuatia, lakini kwa ujumla wake hapa kama ni siku tunaweza kufika siku 5, siku 4 kutoka kesho mpaka Jumatano. Kwa hivyo hizi zitakuja kwa mujibu wa zitakavyokuwa zinaitwa na tutaipanga, lakini kwa hapa hatukuweka hiyo muda lini tarehe ngapi, kwa sababu zinaweza zika exceed na vile ambavyo sasa itakayokuwa pending inakwenda mbele, lakini maximum tunatarajia tukafika tarehe Jumatano. Majina ya spika yaliyoletwa ni matano waloleta na kuja kuchukua fomu, lakini mpaka sasa hivi waliokuja kuchukua fomu ni 4.
Lakini wale walioletwa kutoka tume ni watano, na wamekuja chama cha CUF yupo UDP, yupo UDPD kama kusei, yupo wa CCM pia, na mwingine chama Demokrasia Makini. Hao watano washakuja kuchukua wanne, bado mmoja.